Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao u pamoja na Daudi, na kwa sababu walijua kuwa amekimbia wasiniarifu. Lakini maaskari wakakataa, wale watumishi wa mfalme walikataa kunyoosha mkono na kuangukia makuhani wa Bwana. Ngoja nikwambie, ukianza kumsengenya mchungaji, hata kama una taarifa yake mbaya, solution nenda o mwite, kaeni ofisini, omba, mwambie pastor, nina moja mbili tatu. Ukienda kwenye third party, wewe badala ya kuja kwangu mimi mchungaji, hata kama umeambiwa tatizo linalokuwasha masikio, ukaenda kwa shoga yako ukamwambia, wewe umemuua kuhani. Na ukishamuua kuhani, Urimu haifanyi kazi, ndoto hazifanyi kazi, huwezi kujibiwa maombi yako. Wewe na mchungaji wote mmeharibika. Lakini laiti ungelikuja ukaniona na kuniambia, tungepiga magoti, yangeisha, tunakumbatiana kwa upendo, unaondoka. Kitendo cha mchungaji anayehubiri injili kama mwanadamu ukamchafua na kumtangaza mpaka nje ya kanisa, alafu ule ujumbe ulioko ndani yake usipokelewe kwa sababu ushamchafua, umeua. Sasa hivi hatuui kwa upanga, sasa hivi tunawaua wazee wa kanisa, tunawaua wachungaji, tunaua mashemasi ambao ndio waliowekwa mikono kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndio maana nilianza, Sauli anakuja kuomba, hajibiwi kwa Urimu. Atajibiwaje kwa Urimu wakati alishawaua makuhani na ndio walikuwa wabeba Urimu? Mungu atamjibuje? Akienda kitandani hajibiwi kwa ndoto, atajibiwaje kwa ndoto wakati Roho wa Bwana hayuko ndani yake? Hajibiwi kwa manabii, huiamini roho ya unabii. Wakati ule hakumwamini Samueli mpaka Samueli akafa. Sasa hivi hatuna nabii, tunayo roho ya unabii. Huiamini, alafu unajifanya ni mtakatifu sana. Hii ndio iliyomkuta huyu jamaa. Sasa Sauli asingepaswa kuwaua, lakini ni laana. Ndio maana nasema ile laana lazima wafe, lakini kwa bahati mbaya anayeangukiwa na mtu.